Bwana, kama ambavyo unatazama wana Simba wanakimbia kuianza foleni ya kuingia uwanjani. Foleni imekuwa ndefu mapema sana. Hizi ni ripoti za kutoka Benjamin Mkapa, na hivi ndivyo wanalunyasi, wana Simba wanavyoianza siku yao, siku ya Simba Day mwaka 2025. Hii foleni ambayo unaitazama hapa ni mashabiki ambao kwa hivi sasa wapo tayari kuianza safari ya kuingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa siku ya hii leo. Mnyama anaenda kufanya tukio lake, sio kawaida kufanya mwezi wa 9, lakini kutokana na ratiba imewabidi wafanye hivyo, na mashabiki mpaka hivi sasa wakiwa ni wengi kweli kweli ambao wanasubiri kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Na utakumbuka mageti ndo yanataka kufunguliwa sasa. Ulinzi ni wa kutosha, mipango inawekwa sawa, lakini mashabiki kama ambavyo natazama, mageti yalitangazwa kwamba yatafunguliwa saa 4 kamili za asubuhi, na mashabiki hawajataka kusubiri mageti yafunguliwe kabisa. Wao wameanza kupanga foleni kabla hata ya mageti kufunguliwa, na ni foleni kubwa kwelikweli kama ambavyo unaitazama. Kila mwana Simba ana hamu ya kwenda kushuhudia kile ambacho Simba Day kwa mwaka huu itakuwa imewaandalia, mfululizo wa matukio ambayo siku zote wamekuwa wanashuhudia. Wanatamani kwenda kuona mwaka huu wataona kipi cha tofauti kwenye tamasha lao la Simba Day. Ndio maana wamekuja mapema, hawataki usumbufu hapo baadaye. Kila tukio linapoanza, basi wao wawe wa kwanza uwanjani. Kinachosubiriwa ni mageti yaweze kufunguliwa sasa, ili wanasimba hawa ambao unawatazama hapa waanze kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapo kwa ndani.
Hapo acheni useme ya
Bwana, wanasimba wapo tayari kwa ajili ya Simba Day. Wanasimba wanasubiri tu mageti yaweze kufunguliwa na kuanza kuingia ndani kwenda kwenye siku yao ya Simba Day. Na Simba hawataki kusimuliwa kabisa.
Mwambie Simba tuna dogo.
Hamna dogo eh? Kama unavyowasikia. Wanasimba wameamua kweli kweli jambo lao. Na mageti ndo yanaenda kufunguliwa hapa. Wewe utatazama namna ambavyo Wana Simba wanaanza kuingia kwenye siku ya sherehe kwao, sherehe yao, siku yao, Simba Day mwaka 2025.